Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi.
Weka tu chini hapo.
Hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraji Sindigia, amekuwa naye pale Sofia Kilumanga kuanzia alfajiri ya kusomea taarifa habari na baadaye amekupitisha kidogo katika kurasa za magazeti. Kwa sasa utakuwa nami Faraji Sindigia katika mada yetu ya siku. Nikushukuru sana kwa kuanza nasi, ukiamini unaanza na nguvu siku ya leo. Naam. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati, unahitaji watu wenye ubunifu wa kutengeneza mazingira ya kupata mitaji, na mitaji italeta fedha, na ili fedha ipatikane ni lazima kuwe na mauzo yanayofanyika, lakini mauzo yanahusianishwa na saikolojia. Wataalamu wanasema kwamba 90% ya watu wanaofanya manunuzi huyafanya manunuzi katika mazingira ambayo pengine si rasmi, lakini yanahusishwa na masuala ya kisaikolojia. You Can Be Rich ni taasisi ambayo imejikita kuweka ushauri wa wafanyabiashara wajasiriamali ili kujiongezea mauzo na hatimaye mafanikio. Hapa studio tumewalika wataalamu hao, tutasikia kutoka kwao. Asante kwa kuungana nasi hapa studio. Tumemwalika Dr. Ringo Mowo, huyu ni mkurugenzi wa You Can Be Rich. Karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni rich.
Yes, I'm growing there.
Naam, lakini pia ameambatana na Habel Samida, huyu ni mshauri wa biashara katika kampuni hii ya You Can Be Rich.
You can be rich.
I hope also you're rich.
Yeah, I'm growing to be rich.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
You Can Be Rich. Labda sijui nianzie hapo. You Can Be Rich. Kwa nini kampuni hii na inafanyaje kazi?
Kama inavyotamkwa pale kwamba you can be rich. Shauku yetu kubwa au malengo yetu makubwa ni kuwatengeneza watu kuwa na mafanikio makubwa kutoka kwenye level ya chini kwenda kwenye level ya juu, kutengeneza millionaires na billionaires. Ndoto yetu sisi ni kuondoa umaskini kwenye jamii. Changamoto na matatizo mengi yanatokea kwenye jamii kwa sababu ya kukosa fedha. Mahusiano yanaharibika, watu wanakuwa na afya mbovu, watu wanashindwa kupata elimu bora na mengine mengi kama hayo kwa sababu hawana fedha. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha watu mifumo, taratibu, maarifa, namna ya kuweza kufanikiwa kwenda kuwa milionea, mabilionea, kuondoa umaskini. Na hiyo inawezekana kabisa. Tumeona watu wakitoka katika zero level na wamekuwa kwenye level ya millionaires and billionaires. Ndoto yetu ni kutengeneza millionaires na billionaires.
Habel,
Naam.
haya maneno billionaire, millionaire, pengine sio rahisi kila mtu kuyapokea.
Ndio.
Pengine anaweza akapokea neno mafanikio kuliko billionaire na millionaire, sababu pengine safari hiyo si rahisi sana na wala hata si wengi.
Yeah. Yeah.
Lakini dokta hapa ananiambia ni rahisi kuwatengeneza. Wewe ndiye mshauri wa masuala ya biashara, hebu niambie kidogo kuhusiana na namna mnavyofanya kazi na walengwa wenu ni kina nani?
Ndio. Ndio. Okay. Asante. Kwanza nianze kwa walengwa wetu. Walengwa wetu ni kuanzia watu wa tabaka la chini kabisa, wale watu wa vipato vya chini, watu wa vipato vya kati na wale watu wa vipato vikubwa. Sasa tunafanyaje nao kazi? Tukianzia kwa wale watu wa chini, tunachofanya ni kuwapa maarifa na taarifa ambazo zitawasaidia wao kuweza kupiga hatua kutoka pale walipo na kufika katika hatua fulani nzuri ya juu zaidi. Na watu wa kati pia, kuna watu ambao pengine wanataka kuongeza vipato zaidi, tunawashauri namna ambavyo wanaweza kufanya ili kuweza kuongeza vipato. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara wakubwa, nao pia tunafanya nao kazi. Tunafanya nao kazi kwa namna ambapo tunafanya corporate training, tunafundisha taasisi kuhusiana na mambo ya mauzo, kuongeza mauzo, tunafundisha kuhusiana na samahani, tunafundisha kuhusiana na huduma kwa wateja, lakini pia mambo ya leadership, uongozi katika taasisi hizo au kampuni. Ndio namna ambayo tunawasaidia ili waweze kukuza mauzo zaidi na kuweza kufika katika hatua kubwa zaidi. Yeah.
Nikiongezea kidogo kwa Habel, pia huwa tunatengeneza linkage, tuna connect our stakeholders kwenye channel nzima ile tunaita ecosystem ya biashara. Kwa mfano, tunaweza kuwasaidia wateja wetu kuwa connect na stakeholders kama mabenki, taasisi za insurance, taasisi za serikali. Kwa hiyo tuna connect ile the entire chain system ya business na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma ama bidhaa katika gharama zilizo sahihi.
na bora zaidi.
Kwa hivyo najaribu kuendelea kudadisi namna You Can Be Rich inavyofanya kazi. Kwa hivyo hawa wadau wenu mnawaita, mnaweka katika sehemu, mnazungumza nao, au ni namna gani ambaye huyu anayekusikiliza anaweza akajiweka kwenye nafasi ya kunufaika na huu utaalamu wenu wa ushauri?
Tuna njia mbalimbali, inategemea na levels ambazo tunazifikia kama alivyosema mtaalamu hapa Abel. Kuna ambao tuna organize conferences kama matamasha, tunakwenda kufanya conference huko mahala husika, na kuna ambao wanakuja ofisini kwetu na kuna ambao sisi tunawafuata maofisini kwao. Inategemea na level gani na kitu gani ambacho nataka kufanya kwa wao. Kwa hiyo inategemea zaidi.
Naam, nikushukuru sana Habel.
Naam.
Kwa nini swala la mauzo linahusianishwa na saikolojia? Ukianza na dhana yenyewe ya mauzo.
Okay, safi sana. Awali ya yote kwanza, mauzo ndio moyo unaodunda katika biashara. Bila mauzo hakuna biashara. Bila mauzo serikali haiwezi kuendesha, haiwezi kulipa kodi, sorry, haiwezi kufanya huduma, kutoa huduma kwa sababu watu hawawezi kulipa kodi.
Kutoa huduma kwa sababu
Kwa hiyo
Na uweze kulipa kodi kama hukuuza.
yes. Kwa kila kitu ambacho nakiona kipo kwa ajili ya mauzo, kwa sababu mauzo yalifanyika mahali fulani. Sasa basi, swala la kuuza ni swala la muhimu sana. Na bahati nzuri ni kwamba kuuza ni swala ambalo linahusisha saikolojia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye swala la kuuza kuna saikolojia inahusika, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kabisa, ukiangalia mtu anapoamka asubuhi mpaka anaenda kulala usiku, hapa katikati anakuwa amekutana na matangazo zaidi ya 3,000 ya biashara. Kuangalia kuanzia kwenye television, kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, watu barabarani ambao wanaita kwa ajili ya mtu aweze kununua, hiyo wapiga debe.
Mpaka wapige debe, sio?
Kwa hiyo haya yote ni taarifa ambazo mtu zinamuingia ndani ya akili yake. Kinachotokea ni nini? Mtu anajenga hali fulani ya kujihami, kutotaka kuuziwa. Sasa kinachotokea ni kwamba unapokwenda wewe na bidhaa yako au huduma yako kwa huyu mtu ambaye amekutana na hizi taarifa nyingi na akajenga ile hali ya kujihami, inabidi ujue saikolojia, jinsi ambavyo unaweza kumuuzia huyu mtu. Hiyo ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho tunahusisha mauzo na saikolojia, kwenye kuuza mara nyingi watu wengi wanafanya maamuzi ya manunuzi kwa sababu ya mihemuko au emotions. Sasa basi, unapokuwa mwana mauzo, kuna wengine wanatumia njia za emotion, mihemuko ya watu, ili wale watu waweze kufanya maamuzi ya kununua. Na wale watu wanapofanya manunuzi kwa emotions au ile mihemuko, baadaye wanatafuta sababu ili kuweza
Kuhalalisha mihemko yao.
kuhalalisha ile mihemuko yao. Na jambo la tatu, kwenye kuuza kunahusisha kuweza kujua mahitaji ya watu. Kwa hiyo huduma yako au bidhaa yako inakwenda pale kama suluhisho. Kwa hiyo wewe kuweza kujua mahitaji ya watu vizuri na kuweza kuleta suluhisho, unahitaji kuwa na saikolojia, uweze kujua mahitaji ya watu, ni watu gani unaowafikia, kitu gani kinaweza kuwafaa na kuweza kusuluhisha matatizo yao. Haya mambo matatu yanajumuisha kwamba unahitaji kujua saikolojia ili kuweza kufanya mauzo mazuri. Mwana mauzo mazuri, mwana mauzo mzuri anahitaji kufahamu saikolojia ya mauzo.
Saikolojia ni taaluma ya kuzaliwa nayo. Maana watu wanasoma mpaka PhD ya masuala ya saikolojia. Lakini tunapozungumza saikolojia katika level ya biashara, maanake kila mtu lazima awe na saikolojia, sio? Dokta, wewe ni dokta wa saikolojia pia au
Yes. Hapana, mimi ni doctor of business.
business? Na katika business lazima umesoma saikolojia ya business, si ndio?
Yes.
Hebu tusaidie hapo.
Saikolojia, unajua kila mtu amezaliwa na kipaji fulani. Ndani yake kuna potential ambayo Mungu mwenyewe ameweka ndani yake. Lakini ile potential au kile kipaji uweze kukinyanyua kiweze kuonekana kwenye jamii husika, mara nyingi tunasema ni vizuri uweze kukiboresha.
Unakichochea.
Unakichochea. Na uchochezi wake mara nyingi unatokana na maarifa na taarifa ambazo unazipata kwenye jamii. Wakati mwingine inawezekana ni shule, vyuoni, kwenye television kama hivi, kwenye radio. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa mahala tofauti tofauti. Kwa kadri unavyochochea kile kipaji, ile saikolojia yako inaendelea kukua siku hadi siku. Ndio maana tunasema mwanadamu huwa haishi kuelimika.
Siku zote mwanadamu anatakiwa kuelimika, hata kama una PhD au ni profesa, siku zote unatakiwa kuongeza maarifa, kwa sababu vitu vinabadilika siku hadi siku. Huwezi ukatumia tactics na strategies ambazo labda zilitumika miaka ya 70, miaka ya 80 zikafanya kazi, ukazileta kwenye miaka 2000 zikafanya kazi. Yes, some zinaweza zikafanya kazi, lakini sio zote zinaweza zikafanya kazi katika soko la sasa hivi. Vitu vinabadilika, ndio maana natakiwa kila siku uweze kujifunza na kubadilika na kuongeza saikolojia yako kuweza kustudy soko linataka nini. Yeah.
Kwa hiyo tunachoongelea hapa ni swala la kila mmoja kuwa mbunifu kutumia saikolojia ili kujiongezea mauzo.
Correct.
Na Habel pale ametusaidia kupata takwimu za namna ambavyo watu wanavurugwa na soko. Kila mmoja akitaka kuuza, mnunuzi hana maamuzi yaliyo sahihi. Tunatoka vipi hapa sasa?
Kama alivyosema Abel, wanunuzi wengi huwa wanakuwa wanafanya maamuzi wakati mwingine hawana taarifa sahihi. Lakini kama muuzaji, cha msingi wewe cha kuzingatia ni lazima uelewe kwamba watu wananunua kwa makusudi yao, watu wananunua kwa sababu zao na si kwa sababu yako wewe. Unaweza kuwa na bidhaa ama huduma unayoiuza kwenye soko, wewe unaona kwamba kwa mfano labda unauza simu kama hii iPhone. iPhone inaweza kuwa ni very high quality product, lakini huwezi kumsukumia au kumlazimisha mteja anunue iPhone kwa sababu ni ya ubora zaidi kuliko labda simu zingine. Hiyo ni sababu yako wewe. Lakini kama mteja anahitaji kununua simu ama bidhaa fulani kwa sababu zake yeye mwenyewe, ndio maana tukasema lazima ustadi saikolojia yake. Anataka kununua hiyo bidhaa ama hiyo huduma kwa sababu gani? Kwa ili uweze kumpa ile sababu, ili uweze wewe kuuza kirahisi, lazima ujue sababu kwa nini huyu mtu anataka kununua hichi kitu, lakini sio kulazimisha sababu yako wewe mwenyewe. Kwa watu wengi ambao ni wana mauzo wazuri wanafanikiwa kwa sababu wanauza sababu ya mteja kununua. Ukiweza kujua kwa nini huyu mteja anahitaji hichi kitu, hata kama ile sababu ni ya kijinga, ni ya kipumbavu, yani ukiangalia kwenye logics it doesn't make sense, yani I make sense, lakini kwa sababu yeye ndo anataka kununua kwa sababu hiyo, mpe. Ila kuna hatari, na especially inapokuja kwenye uwekezaji mkubwa, kama mtu anataka kununua kitu kwa sababu ambayo baadaye atakuja kuregret, ni vizuri kama mwanamauzo uweze kumshauri impact ambayo atakayoipata baada ya hapo, lakini usimlazimishe kununua kitu kwa sababu yako wewe. We mpe madhara yake kwa baadaye, ili baadaye isije ikageuka wewe kama ulimpotosha mteja. Cha msingi ni kumpa kile kitu ambacho anataka yeye, kumpa sababu ambayo anataka yeye. Kama sababu yake ni kumfurahisha mke wake, bei sio kigezo. Unaweza kuja na product yenye bei ya chini sana, lakini yeye anataka kununua hiyo bidhaa yako kwa sababu tu ya feelings fulani, kumfurahisha mke wake au mpenzi wake. Huwezi ukamshawishi kwa bei. Fulfill ile need, yani tengeneza mazingira ya kuweza kumiti lile kusudi la feelings kwamba okay.
Habel, ukichukua kutoka kwa dokta hapa kwa mfano huu utamshawishije sasa?
Naam.
Maanake nani, gharama si kigezo.
Ehe.
Yaani siwezi kumfurahisha mke wangu kwa sababu tu hii inauzwa 10,000. Kwanza pengine hata niuliza ni shilingi ngapi, sio?
Yeah, ndio. Yeah, ni sawa.
Mkakati gani atautumia muuzaji?
Kwa mfano Bwana Faraja, wewe umekuja kwangu, unahitaji kununua labda nguo kwa ajili ya mke wako nzuri. Sasa nikijua kwamba unahitaji kununua kwa sababu ya mke wako, nitakachokifanya mimi ni kuweza kukuonesha jinsi gani ambavyo hii nguo mke wako akivaa atapendeza.
No, si kwa sababu mke wangu, kwa sababu hiyo nguo unayoniuzia ni ya mwanamke.
Ndio.
Kwa vyovyote ni ya mke wangu, sio?
Yeah, lakini wewe ni mteja wangu.
Mimi ni mteja wake.
Yeah, umekuja kwangu, mimi nakuuzia wewe.
Lakini lengo langu ni afurahi.
Ndio. Sasa nataka nikuoneshe, sio kwamba hana nguo.
Sio kwamba hana nguo.
Nataka nikuoneshe jinsi gani ambavyo mke wako atafurahi. Nikishajua kwamba wewe Unahitaji kumfurahisha mke wako? Nitakuonyesha jinsi ambavyo hii nguo mke wako akivaa anapendeza. Nitakuonyesha jinsi ambavyo hii nguo inaendana na fashion. Mke wako akiiona atafurahi kwamba ni nguo ambayo inaendana na fashion, akivaa, akitoka, akionekana.
Utanionyesha vipi? Mimi na wewe ni wanaume.
Nitakwambia, unajua nimegundua kwamba wana mauzo makini ni watu ambao wanafahamu vitu. Kuna wakati dada mmoja alikuwa ananiambia alikuwa na ngozi ambayo ina mafuta mengi mengi sana. Sasa alikuwa anajaribu kuangalia ni kipodozi gani aweze kutumia ili kuweza kumsaidia ngozi yake iwe na muonekano mzuri. Amejaribu kutumia bidhaa tofauti tofauti lakini hazijamfaa. Akaenda kwa mwana mauzo makini, akakutana naye. Yule bwana mauzo akajua kwamba yule dada anahitaji kuweza kusaidia ngozi yake yenye mafuta iweze kuwa katika hali nzuri na chunusi zimtoke. Aliweza kumshauri vizuri vipodozi vya kutumia, yule dada akanunua, kweli vikamletea matokeo. Alikuwa ni mteja wake wa muda mrefu sana kwa sababu alijua. Kwa hiyo nikishajua natafuta kukushauri kuona namna gani ambavyo unaweza kutatua lile tatizo au lile hitaji lako kama alivyokuwa anasema dokta, ili uweze kukamilisha hilo, uweze kuwa na furaha siku nyingine, kesho uweze kurudi. Maana tunaposema mauzo tunazungumzia sio mteja tu anayekuja na kuuzia leo unaondoka. Natamani niendelee kukuuzia kila siku, uwe mteja wangu wa mara kwa mara.
Dokta, nikibaki kwenye mfano wa nguo ambayo unataka kumfurahisha mkeo, maswali gani utamuuliza mteja wako ili kujiridhisha kujua kwamba sababu zake ni hizi na wewe umpe ushauri?
Nikikutazama wewe kwanza, wewe ndio mteja, wewe ndio mnunuzi. Kwa sababu wewe ndio mnunuzi, simuuzii mke wako. Nataka nikushawishi wewe nipate pesa yako, na nataka ni fulfill hitaji lako. Hitaji lako wewe ni kumshawishi, ni kumfurahisha mke wako. Kwa nitakuuliza maswali ya msingi ya wewe kutaka kujua wewe unahitaji kufulfill nini kwa mke wako. Kwa nikikuuliza yale maswali ya msingi kujua unachotaka kufulfill, kwa mfano unataka kumplease mke wako aweze kukupenda zaidi, aweze kukufurahia zaidi. Nikiweza kukuuliza hayo maswali ya msingi, nitajua kabisa kwamba okay, mke wako anapenda vitu vya aina gani. Kwa mfano, labda ninaweza nikakuuliza, je, unapenda mke wako atokeeje kwenye jamii? Hayo majibu siyapati, sitoki nayo mimi, majibu utanipa wewe mwenyewe. Na ndio maana kama muuzaji ambaye ni makini na mzuri, ni muhimu zaidi ukaweza kujua bidhaa ulionayo. Kwa sababu ukiweza kujua bidhaa ulionayo kwa undani, utakuwa unauliza maswali ya msingi kukupelekea wewe kujua suluhisho ulilonalo ndani kutokana na bidhaa zako ambalo utampa mteja. Kwa mfano, nikakwambia labda wewe unapenda mke wako atokeeje kwenye jamii. Hilo ni swali very general. Na mara nyingi kwenye mauzo huwa tunauliza maswali kutoka kwenye general, maswali ya kawaida, alafu unaenda kwenye details, specifics. Wewe utanipa majibu. Kwa kadri unavyoendelea kunipa majibu, yananipa mimi nafasi kujua huku kwenye stoku yangu nina bidhaa gani ambazo zitaweza kujibu mahitaji ya huyu mteja. Napenda labda mke wangu atokee akiwa amebanwa banwa kidogo, shape yake iweze kuonekana. Kwa unajua, okay, huyu jamaa anapenda
Yeah. Yaani vazi linalokusanya maungo.
anapenda mke wake shape yake ionekane. Kwa nikijua kabisa kwenye bidhaa zangu kule nina nguo ambazo zinakusanya maungo, zinaonyesha shape.
Itakusanya maungo.
Kwa nitakuuliza swali jingine, labda kwa mfano, okay, unapenda aonekane kwamba ana shape. Je, unapenda atokee katika labda nguo labda za suruale ama gauni? Utanijibu wewe. Unapenda hii nguo aitumie katika matumizi gani, labda sherehe au ofisini. Kwa kadri unavyoendelea kunipa yale majibu, unanitengenezea mimi namna gani niweze kukupa product. Na sikuulizi maswali kwa sababu tunataka kukuuliza maswali. Lazima nikuulize maswali ambayo yanahusiana moja kwa moja na bidhaa nilizonazo. Kwa sababu nikikuuliza swali ambalo litapelekea kuhitaji kitu ambacho mimi sina kwenye bidhaa, nitakupoteza.
Huna.
Kwa lazima nikuulize maswali ambayo yana reference ya bidhaa nilizonazo ama huduma nilionayo. Kwa kadri unavyoendelea kunipa majibu na kusogeza kwenye bidhaa zangu, kadri unavyoendelea kunipa majibu na kusogeza kwenye bidhaa, mwisho wa siku nitajua kabisa, okay, hitaji lako wewe ni nguo yenye kubana, lakini inatakiwa ivaliwe usiku, na usiku unapenda rangi gani? Kwa nitajua kabisa, okay, Kwenye bidhaa zangu hizi na nguo, huyu jamaa anapenda nguo nyeusi yenye kubana, yenye kumelemeta, nitakuuzia. Nitakuwa nimefulfill hitaji lako. Na ukimpelekea mke wako, kwa sababu wewe unamjua mke wako zaidi kuliko mimi, atafurahi na kupitia kwako.
Ila wewe umemjua kupitia kwangu.
Na akifurahi wewe utakuwa ni mnunuzi wangu wa kuendelea.
You can be rich. Mnaliona hilo gap kwamba wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi wanafeli kwenye hilo, Habel?
Kabisa, kabisa. Hilo limekuwa ni changamoto kubwa kwa wengi, na ndio maana tumeamua kuweza kuwasaidia watu, kuwapatia taarifa na haya maarifa ambayo yataweza kuwasaidia uweze kufahamu hilo, ili wanapouza bidhaa zao au wanapojibu changamoto za watu waweze kuwa wanafahamu vizuri mahitaji ya wale watu, wale wateja wao kwa undani. Hiyo inakuwa rahisi kwa wao kufanya mauzo kuliko kuuza kwa kumshinikiza mtu, kumuuzia mtu kwa kufanya kumsababisha mtu anunue kwa ajili ya mihemuko, kitu ambacho ni hatari kwenye mauzo. Kama alivyosema dokta, inapokuja kwenye maamuzi makubwa, kwenye uwekezaji mkubwa ambao unahusisha fedha nyingi, mtu kama akifanya maamuzi kwa njia ya mihemuko, utafika wakati yule mteja utampoteza, hawezi tena kurudi kwako. Atakuwa anakukwepa kwa sababu anajua ameshaumia. Kwa hiyo njia nzuri ni kumshauri mteja wako na kuweza kujua specific nini anachokihitaji na aweze kufanya maamuzi mazuri ili wewe uweze kufanya mauzo mazuri pia. Yeah.
Dokta, mnaliona hili kwamba wafanyabiashara wengi hawana ubunifu wa kutengeneza network au mtandao wa wanunuzi kupitia mnunuzi wa kwanza?
Ni kweli kubwa.
Kuna tatizo hilo kwa sababu huyu anataka muuzie, akuuzie, mwachane. Na kitu gani kinatokea?
Unajua kwenye concept nzima ya biashara, biashara ikianzishwa leo, kuna principle moja kwenye accounting inaitwa kwamba business is going concern, kwamba biashara ikianzishwa leo inategemea kuwepo milele. Yaani sio kitu tu cha kuanza leo alafu kiishe kesho au baada ya mwaka mmoja, miaka miwili.
Nakuisha kesho.
Hapana. Kwa hiyo, na kama tulivyosema mwanzoni, ili biashara iendelee kuwepo ni lazima pawepo na mauzo. Kama hakuna mauzo, hiyo biashara lazima itakufa. Leo mimi na wewe tuko hapa kwa sababu mnauza bidhaa, pesa inaingia. Ile pesa ikikatika, hakuna biashara. Sasa wafanyabiashara wote wakiweza kuelewa hiyo concept kwamba ili sisi tuendelee kubakia sokoni ni lazima tuendelee kuwa na mauzo. Na ili kuendelea kuwa na mauzo, kila mteja anayeingia kwenye premises zako, kwenye aidha ni dukani ama ni ofisini kwako, huyo ni mteja ambaye ni chanzo cha mteja mwingine. Na haumuuzii mteja kwa sababu unataka kuuza na aondoke. Yaani kila mteja ambaye ananunua kwako, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwanamauzo, ni wajibu wako kuhakikisha kwamba huyo mteja ananunua tena na tena na tena. Lakini isiishie tu hapo. Mteja huyo huyo afanyike kuwa chanzo ama chachu cha kukupa wateja wengine na wengine na wengine. Lakini sio mtu ameingia tu sokoni, kwenye duka lako, kanunua, kakulipa, kaondoka, business is done. No. Siku hizi kwenye manunuzi watu wengi especially unapokuja kwenye manunuzi ya vitu vikubwa vikubwa, lazima utengeneze mahusiano ya karibu, mahusiano ya ndani sana. Kwa na kujenga hayo mahusiano lazima uwe karibu na wateja wako. Kwa hiyo ili biashara iweze kuendelea, lazima utengeneze mfumo na taratibu za kutengeneza network ili uweze kuendelea kubaki kwenye biashara na kukua zaidi.
Habel, unatengenezaje network?
Naam. Kutengeneza network ni kuomba referral, yani kuomba kwa mfano, nitoe mfano ili iweze kueleweka zaidi. Umekuwa mteja wangu mzuri na umeona huduma zangu na ubora jinsi ninavyokupatia. Naweza nikamwambia Bwana Faraji, unajua kwamba mimi nina hii biashara ndio ambayo inaniendeshea maisha. Sasa na mimi nawe tumeshajenga uhusiano, umeona jinsi ambavyo bidhaa zangu zinakufaa. Je, kuna watu ambao unahisi hii bidhaa ambayo mimi nimekuwa nikikuuzia au hizi ambazo nauza, unahisi je, kuna watu ambao unahisi na wenyewe wanaweza kunufaika na hizi bidhaa? Kwa sababu kuna watu wa karibu ambao unawafahamu na unaniamini kwa sababu tumeshafanya nao biashara vizuri.
Ni wazi kwamba utanipatia wale watu.
Unahitaji kuniuliza hayo? Si manake bidhaa ile ulioniuzia na namna nilivyonufaika watu wengine waone na wenyewe waniulize mimi, sio? Pengine.
Kuna njia mbili. Kuna wengine watakuuliza, lakini mimi sitasubiri mpaka watu wakuulize.
Dokta anataka kuchangia kitu hapa.
Ya, nitaka kuchangia kidogo. Mara nyingi huwa inatokea kwamba mahitaji ulionayo wewe na watu wanaokuzunguka mara nyingi huwa yanafanana. Kwa mfano, labda wewe ni mkandarasi, unafanya biashara ya ujenzi wa barabara na majengo. Kwa hiyo network yako kubwa itakuwa sana sana ni ya wakandarasi. Kwa kama mimi nikiweza kutimiza mahitaji ambayo ulionayo kwenye biashara yako ya ukandarasi na ukaridhika na yale mahitaji yangu kwa sababu umenunua kwangu, ni rahisi zaidi kupata network yako kwa wewe mteja ambaye umeridhika. Ndio maana kama alivyosema Abel, mteja akinunua kwako kwanza, huyo ni chachu au chanzo cha muhimu sana kuconnect na wateja wengine ambao watakuwa ni rahisi kununua kwako. Na mara nyingi watu wananunua kwa mtu ambaye wanamwamini. Wewe ni mkandarasi, umenunua kwangu kwa mfano mtambo, na mtambo ule ukafanya kazi vizuri, wakandarasi wengine wakaona, wewe unaweza kufanyika chachu ya kuwashawishi wakandarasi wengine wakanunua kwangu kwa sababu wameona kupitia kwako na wanakuamini wewe. Ni ngumu sana kuniamini mimi muuzaji kuliko wewe ambaye ni rafiki yao, umekaa nao kwa karibu. Kwa hiyo kama wewe ukiweza kuniuza vizuri, kunitengenezea mazingira ya kuuza kwa marafiki zako, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ndio maana mteja anaponunua kwako kwa mara ya kwanza au mara ya pili, ni rahisi sana yeye kukutengenezea mazingira ya kuuza tena na tena kwenye network yake. Ndio alikuwa anasema referral ni muhimu sana. Yeah.
Na mna balance vipi? Maanake tuna wafanyabiashara wakubwa na wadogo, sawa? Na pengine mahitaji yao ya mauzo yanaweza kutofautiana kutoka mfanyabiashara mmoja kwenda mwingine. You Can Be Rich, mna strike balance vipi katika kupeleka messages za taarifa na ushauri? Habel.
Unamaanisha kuwafikia watu, kuwafikishia watu taarifa ili waweze kufahamu kuhusiana na You Can Be Rich.
Ya, sio kila sijui kama iko sawa, dokta naye atatusaidia hapa. Sio kila taarifa ya kufanya mauzo itamfaa kila muuzaji, si ndio? Huyu anauza karanga barabarani, sawa, na staili yake ni kutumia kopo lenye mchanga ndani na kugonga gonga. Anafanyaje ili kuongeza mauzo ya karanga zake?
Aha.
Na huyu mwingine ni mfanyabiashara mitambo ya wakandarasi, na wote hao mnazungumza nao.
Yeah. Kwa turudi kwenye mfano wa yule anayeuza karanga. Lengo tunapomshauri, tunamshauri namna ambavyo anaweza akawafikia wateja akawafikia wateja tofauti tofauti. Kwa ile staili yake ya kwenda na kopo kupita barabarani, kuna aina ya wateja watawapata, lakini kuna aina ya wateja wengine hatawapata. Kwa hiyo tunaweza kumshauri atoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Zile karanga akaweza kuzitafutia vimfuko fulani vizuri, akazipack na akaanza kuzunguka kukutana na watu akiwa wenye hadhi, anaweza akawafikia watu katika sehemu mbalimbali kwenye maofisi au pale ambapo anaweza akawakuta watu na kuweza kuwauzia zile bidhaa akiwa katika muonekano ambao unaweza kuwashawishi wale watu kununua.
Pale wenye hadhi.
Ya, kwa hiyo anaweza akatoka kwenye hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine. Ni kama kuongezea thamani bidhaa yake. Karanga badala ya kufunga vile vidogo anauza shilingi 100 au kupima, anaweza akatafuta vimfuko ambavyo ni rahisi tu kuvipata, akafunga katika ujazo fulani. Alikuwa anauza shilingi 100, akatengeneza katika ujazo wa shilingi 500. Ataweza kuwapata watu wengine ambao watawauzia. Kwa hiyo atakuwa ameongeza mauzo kwa kiasi kikubwa. Na mbinu ambazo atazitumia kuweza kuwafikia wale watu, kuweza kujua hawa watu nitawapata wapi, wanakuwa wamekusanyika maeneo gani, ni wakati gani mzuri ambapo naweza nikawapata watu na nikaweza kuwauzia bidhaa yangu. Tunamshauri hayo maeneo yote aweze kuangalia na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaongeza mauzo katika ile bidhaa yake.
Dokta, unataka kuongeza kitu hapa?
Yes. Tunasema kwenye biashara kila bidhaa ama huduma ina mteja wake na mahala pake. Kama alivyosema Abel, kuna wateja wadogo wadogo, kuna wateja wa kati, kuna wateja wakubwa. Yaani huwezi ukamapproach mteja mdogo ama mteja mkubwa kwa staili ile ile ambayo una approach kila mteja. Hapana. Kwa wewe unachotakiwa kuangalia, je, huyu mteja yuko katika mazingira gani? Yuko katika level gani? Alafu unamtengenezea strategies za kuweza kumfikia.
Kwa hiyo unaweza ukawa unauza karanga ile ile kwa mtu wa chini sana ambaye unaweza ukamuuzia labda karanga paketi moja ya shilingi 100, lakini karanga ile ile ukaiuza shilingi 1000 ama shilingi 2000. Inategemea umeuza kwenye soko gani. Kwa cha msingi ni kuangalia market niche, yani wale wateja wako ni wa aina gani, alafu unaipackage ile solution kutokana na mahitaji ya wateja wako. Ni jambo la msingi sana kuzingatia kama mfanyabiashara. Na jinsi tunavyofanya sisi, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba lengo letu sisi ni kuwatoa watu kwenye level waliopo kwenda kwenye level nyingine ya juu zaidi. Kwa sababu tunadili na watu wa chini, wa kati na wa juu. Tunatamani huyu mtu wa chini aje kwenye level ya kati ama afike level ya juu, na kuna stages za kupita. Kwa lazima tumtengenezee mazingira huyu mtu wa chini. Kama alikuwa anauza karanga za shilingi 100 100, basi tumtengenezee mazingira na strategies za kuweza kufikia wale watu wa kati, ikiwezekana na wale watu wa juu. Kwa lazima tunamtengenezea taratibu, misingi na mbinu za kuweza kufikia masoko mengine. Hatusemi kwamba aachane kabisa na hili soko la chini. Inawezekana akauza bidhaa ile ile, labda karanga, kwa watu wa chini ambao kuna volume kubwa kwa staili yake na kwa strategy zake na tactics zake. Lakini pia inawezekana tukamtengenezea niche nyingine ya kuuza kwa hawa watu wa kati kwa staili yake na strategy zake na tactics zake, na hawa watu wa juu vile vile. Kwa kila hatua tunampitisha. Yeah.
Naamini pia kwamba wajasiriamali wengi wana uoga wa kwenda katika hatua hizo ambazo mnataka kuwafikisha. Kuna aina fulani ya uoga unaingia. Kama amezoea aina fulani ya wateja na ndio anaokutana nao, kumfikiria aina mwingine ya mteja anapata shida kidogo,
Ni kweli watu wengi wanakuwa na uoga. Kitu cha msingi ambacho mara nyingi tunaanza nacho ni kuwatengenezea maono, vision. Yaani kuweza kumtanulia yale maono yake, asifikirie katika level ya chini tu, na ajitambue kwamba inawezekana kabisa. Ndio maana sisi kampuni yetu tumeita You Can Be Rich. Inawezekana kabisa wewe ukatoka kwenye hiyo level ya chini uliopo kwenda kwenye level ya juu, na mifano ni mingi. Wengine wanaweza wakaamini kwamba ili kuweza kuwa milionea ama bilionea lazima uwe umesoma sana. Kuna proof duniani hii hapa ya watu ambao hawakuweza kugusa darasa kabisa, lakini wameweza kuwa na maono makubwa, na leo hii ni mamillionaires and billionaires Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa tunaanza na msingi ambao ni wa muhimu sana, maono. Tukishamtengenezea mazingira ya kutanua maono yake, akaona kwamba ninaweza nikafika katika sehemu fulani. Akishayaona maono yake, huyu mtu tunamsukuma na kumpa maarifa na elimu namna gani kuweza kufika kwenye hayo maono, hatua kwa hatua. Kwa sababu ukishayaona yale maono unakuwa unstoppable. Yaani hauzuiliki, haushikiki.
haushikiki.
Kama ni maarifa utayatafuta, kama ni mtaji utautafuta, kama ni connection utazitafuta, kama ni marafiki wa msingi wazuri utawatafuta. Cha msingi kwanza lazima uyaone maono. Kwa huyu mtu wa chini tunamtengenezea hayo mazingira ya kutanua maono yake na kutengenezea saikolojia. Ndio maana tulisema saikolojia kwamba ya kuamini kwamba kila kitu kinawezekana kama ukiamini. Kila kitu kinawezekana kama ukiamini.
Asante Habel.
Naam.
Katika shughuli zako za kushauri biashara, kuna mahali hata kama wewe hukuhusika kushauri, kuna mahali ambapo unaona kwamba watu wanajitahidi kutengeneza aina fulani ya ubunifu kutoka hatua moja kwenda nyingine katika kutafuta mauzo.
Ndio. Ndio. Nimeona kuna watu wanajitahidi kutengeneza ubunifu mzuri.
Una mifano kadhaa miwili mitatu ili tuone, manake tunajifunza kwa mifano.
Yeah. Mfano ni kuna mtu ambaye yeye alikuwa anauza bidhaa, alikuwa anauza genge. Nikisema genge namaanisha ni ana banda ambapo ana mboga mboga, matunda kutoka sokoni.
Kimeza fulani chenye mboga mboga, matunda.
Sasa akawa anaangalia wale wateja ambao wanakuja mara kwa mara pale gengeni kwake, akawafahamu na akawa anajua kwamba mteja fulani akija huwa anahitaji nyanya, anahitaji labda karoti na vitu fulani. Alichokifanya, Akaamua kutafuta mbinu itakayomsaidia yeye aweze kufanya mauzo makubwa zaidi. Akasema hivi, akawaambia wale wateja wake, akawa ameshaweka orodha. Akamwambia sasa nimefikiria mbinu mpya ambayo itawasaidia kuweza kupata bidhaa zangu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo nitakuwa nawauzia package badala ya wewe kununua labda nyanya za labda 200 200, nina package hii. Akawa ameshatafuta sehemu ambapo ananunua hizi nyanya kwa bei nzuri, amezifunga kwenye kamfuko vizuri ambapo ameweka nyanya, karoti na kila kitu, ameshaweka ile package ambayo yule mtu huwa anakuja kununua, pilipili kidogo. Anasema hii package yote nitakuuzia kwa shilingi 1000 ikiwa na hivi vitu vyote. Kwa kama utakuwa unahitaji kila siku, mimi nitakuwa nakuwekea oda yako. Kwa hiyo alipata oda kadhaa za wale watu ambao kila siku anakwenda anachukua zile oda anazifunga na kuwapelekea. Alikuta ameongeza mauzo kwa sababu amemuonesha mtu hitaji kwamba akitoa shilingi 1000 anapata package nzima ambayo inamsaidia, na hii package inakuwa angalau inanyongeza kidogo ya vinyanya na vipilipili kidogo. Anaona kumbe napata kwa unafuu, ikamsaidia kuongeza mauzo. Leo hii genge lake ni kubwa.
You Can Be Rich, kampuni inayotoa ushauri wa kibiashara, na hapa studio tunaye Dr. Ringo Uwowa, mkurugenzi wa You Can Be Rich, na mshauri wa kibiashara Bwana Habel Samida. Mnataka nini kitokee?
Ndoto yetu sisi ni kubadilisha sio tu wa Tanzania, dunia, kuondoa umaskini. Kwa
Na nikiongeza swali juu yake, pamoja na kwamba utaendelea kulijibu hivyo hivyo, nitumie maneno ya Kiingereza, what is the motive behind you can be rich?
lengo letu sisi ni kuwa billionaires, na tunaamini katika hii philosophy, ili tuweze sisi kuwa billionaires lazima tutengeneze millionaires and billionaires wengine, kwamba ili sisi tuweze kunyanyuka hapa tulipo lazima tuwanyanyue watu wa chini. Kwa kadri tunavyoendelea kunyanyua watu wa chini ndivyo na sisi tunavyoweza kupanda juu zaidi na zaidi. Hatupendi kufanikiwa sana alafu huku chini tunazungukwa na maskini na maskini.
Ni hatari
Na ni hatari sana kuwa umefanikiwa alafu unaishi kwenye jamii ya kimaskini. Mwanadamu yote huwa anapenda freedom, anapenda uhuru, anapenda security. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mazingira, mtu una pesa lakini una uhuru, mtu una pesa lakini una security. Na hayo mazingira yote utaweza kuyapata kama umezungukwa na watu wenye pesa pia. Lakini sio wewe umefanikiwa sana umefanikiwa sana afu unazungukwa na maskini, utaibiwa, utauawa.
kwa sababu huna hofu watakuibia, utalogwa.
Ulogo wengine walogeki.
Naam, nikushukuru sana. Taarifa mnazoandaa kama You Can Be Rich kwa ajili ya kuwashauri wafanyabiashara wajasiriamali katika ngazi tofauti tofauti, naamini ni gharama. Sidhani kama hakuna gharama inayotumika katika maandalizi ya kufikisha taarifa hizi. Ninyi mnanufaika vipi kutokana na ninyi kuwashauri wafanyabiashara?
Of course huwa tuna charges zetu kutokana na mteja ambaye tunamhudumia. Kila mteja ana gharama zake. Kuna wateja wa kati, wa chini na wa juu, na pia kutokana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba gharama zetu ni kiasi fulani, lakini nategemea na mteja anahitaji nini kutoka kwetu. Yes.
Na mnamhudumia mteja mmoja mmoja pia au ni lazima mwe na kundi fulani?
Tunafanya vyote. Kuna wateja ambao tunawafikia kwa makundi, kuna wateja ambao tunawafikia kwa mmoja mmoja, kuna wateja ambao tunawafikia katika company level, kwa sababu tumefundisha makampuni mengi Tanzania hapa na nje ya Tanzania, lakini pia tumefanya matamasha ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo inategemea.
Habel, mwisho japo si kwa umuhimu, nini ambacho unawaachia Watanzania wenye ndoto ya kupiga hatua fulani ya kutengeneza mauzo?
Okay, kama kuna ujuzi ambao mtu anapaswa kujua ili aweze kubadilisha biashara yake ni mauzo. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba kuwa mwana mauzo mazuri ni taaluma ambayo yeyote anaweza kujifunza, haijalishi kiwango chake cha elimu. Hivyo basi, kwa mtu ambaye ananisikiliza leo ambaye anataka kubadilisha maisha yake na mfumo mzima wa biashara yake, anapaswa kuwekeza kwa nguvu sana kujifunza namna ambayo anaweza kutengeneza mauzo mazuri. Atakapoweza kujifunza namna ya kutengeneza mauzo mazuri, Tayari atatoka pale alipo na kufika katika hatua yoyote ile anayekusudia.
Kama una hasira huwezi kufanya mauzo mazuri, sio?
Kabisa.
Hawezi.
Unaenda kwenye duka au kwenye huduma yoyote, alafu unapokelewa bila tabasamu, majibu unayopewa hayakuridhishi.
Nafikiri huyo mtu hayuko kwenye biashara.
Alipaswa aondoke.
Yaani hafai kuwa kwenye biashara.
Na nadhani biashara ambayo hategemei, anategemea kuuza alafu anatengeneza mazingira kama hayo, maana yake ni sawa na kufukuza mauzo.
Huyo mtu hata survive kwenye biashara. Muda mfupi tu atatoka.
Nikushukuru sana Dr. Ringo Mowo, mkurugenzi wa You Can Be Rich.
Mowo.
Asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Asante sana Habel Samida kwa kushiriki nasi pia.
Asante sana.
You Can Be Rich, kampuni inayotoa ushauri wa kibiashara ili kuongeza mauzo na hatimaye mtaji na mafanikio. Mko wapi by the way?
Tuko pale LAPF Tower, Kijitonyama, ground floor. Yes.
Nikushukuruni sana, asante kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea. Mimi ni Faraja Sendegea.